Okay, darasani leo tuna wadirect wanawake wote ambao wako kwenye mahusiano. Kwa nini? Kwa sababu wanawake wengi kuna vitu wanavifanya wanakosea, lakini niko hapa kwenye Love Package ili kukwambia kwamba leo darasani nitakuelezea vitu vya kuviepuka mwanamke kwa mwanaume wako, ama vitu vya kuviepuka mwanamke kabla ya hujaolewa. Ni vitu gani hivyo? Kaa tayari ili basi niweze kukujuza. Hapa YouTube kitu cha msingi sana ni kusubscribe hii channel, like, share na kuacha comment yako kulingana na kile ambacho umekisikiliza. Katika social media utanipata kama Mishyy Mapenzi Advisor. Naomba mfollow pia, itakuwa jambo zuri. Na kitu cha msingi pia, kumbuka maneno matamu kutoka kwa wadhamini wangu kwamba kama wewe ni mwanaume ambaye una changamoto yoyote katika swala la tendo la ndoa, ama wewe ni mwanamke ambaye una changamoto yoyote katika tendo la ndoa, au kwa mara ya kwanza ndo unapata kusikia maneno matamu kutoka kwa wadhamini wangu. Kama wewe ni mwanaume ambaye unawahi kufika kileleni, unakosa hamu ya tendo, unapata maumivu makali wakati uko kwenye tendo, unakuwa mkavu kwa upande wa mwanamke, ama misuli ya uke wako imelegea, hakikisha unawacheki Natural Energy kupitia namba za simu ambazo wamekuwekea. So, twende zetu darasani. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba darasani leo tutaangalia vitu ambavyo mwanamke unapaswa kuviepuka. Hili ni darasa zuri na darasa bora sana kwa wale wanawake wote ambao hawajaolewa, kwa sababu kuna wakati mwanamke anafanya vitu ambavyo vinamuonyesha kuwa ameolewa lakini hajaolewa. Kwa hiyo, kwa nini ukifanya vitu ambavyo vinaashiria kwamba wewe umeolewa alafu haujaolewa, inapunguza uhitaji kwa mwanaume wako. Kitu cha kwanza ambacho mwanamke unatakiwa kukiepuka wakati uko kwenye mahusiano, epuka swala la kujitambulisha kwa mwanaume, yani upande wa mwanaume pasipo kuolewa. Kuna baadhi ya wanawake wako katika level tu ya mahusiano, lakini ni watu ambao unakuta mwanaume labda unajua nyumbani kwao wanapokaa, ama unajua watu wa karibu wa mwanaume wako, unaanza kujiintroduce kwamba wewe ndo shemeji yao, wewe ndo wifi yao. Hiki sio kitu kizuri sana, kwa sababu wakati mwingine mwanaume alikuwa hana future yoyote na wewe, kwa hiyo inaweza ikawa swala ambalo likakupatia maumivu. Wakati mwingine linapunguza ule uhitaji wa mwanaume kuona kabisa kwamba wewe ni mwanamke ambaye unapaswa kuwa mwanamke wake. Mara nyingi sana wanaume huwa hawapendi mwanamke mwenye kiherehere cha kufanya mambo pasipo kumshirikisha mwanaume wake na kufikia hatua ya yani kujitambulisha. Unakuta mwingine unaenda kujitambulisha kwamba mimi ndo mtu wa fulani, mimi ndo mtu wa rafiki yako, mimi ndo mtu wa kaka yako, mimi sijui ndo hivi hivi na hivi, mimi ndo mwanamke wake. Sio kitu kizuri, alafu ni udhalilishaji kwa mwanaume wako, alafu utajipunguzia thamani na uhitaji kwa mwanaume. Mwanaume ataona wewe ni mwanamke ambaye haujatulia, wewe ni mwanamke ambaye kicheche. Lakini kitu kingine ambacho unatakiwa kukiepuka kwa wewe kwa mwanamke ambaye uko kwenye mahusiano ni kulazimisha mwanaume akutambulishe kwa ndugu zake. Kuna masuala mawili, kuna kujipeleka wewe kwa kiherehere chako, alafu kuna swala la wewe kumlazimisha mwanaume akakuintroduce kwa watu wake wa karibu, akuintroduce kwa familia yake, akuintroduce kwa marafiki zake. Sio kitu kizuri, kwa sababu unalazimisha mapenzi. Ukiona mtu hajakuintroduce sehemu yoyote, ukiona mwanaume hajakutambulisha kwa marafiki zake, jua kwamba muda bado, ama wakati mwingine wewe sio chaguo lake ambalo anahisi ni wakati sahihi kukutambulisha. Kwa hiyo wanawake wengi huwa wana ile tabia kwamba kwani si uambie tu marafiki zako kama mimi ndio mwanamke wako? Kwani si ufanye kitu fulani hivi na hivi ili watu wajue? Kwa nini usinipost? Kwa nini unamfundisha mtu namna ya kuishi na mahusiano? Kwa nini unamfundisha mtu namna ya kupenda? Ni kitu kibaya sana ambacho mwanaume wakati mwingine anatafsiri kuna kitu ambacho kwake unakihitaji, yaani unataka akutambulishe ili upate labda kitu fulani, ama ndugu zake wakujue, ama ndo uonekane wewe ndio wewe. Yaani kuna ile namna ambavyo mwanaume labda kama ana uwezo wa kifedha, alafu unakuta mwanamke unalazimisha yani ukatambulishwe pale ujulikane. Mwanaume huwa anahisi mwanamke wewe upo kwa ajili ya kutaka kitu kwake na sio kwa ajili ya mapenzi. So epuka hivyo kitu kwa sababu ni kibaya sana. Yaani Kumlazimisha mtu kwamba mbona unitambulishi, nipeleke nyumbani kwenu, sijui nitambulishe kwa marafiki zako, nataka nije karibu ukiwa na ndugu zako ama ukiwa na dada zako, ni kitu kibaya, alafu ni kama usumbufu, unamsumbua mwenzio. Na kitu ambacho unatakiwa kunoti kwamba sehemu yenye mapenzi vitu waga vinajiendesha vyenyewe pasipo kutumia nguvu kubwa sana ya kuvisukuma, huwa vinakwenda vyenyewe, unafanya kazi ya kukisogeza, kukitoa hapa kukileta hapa. So ukiona mtu hajakutambulisha, subiri wakati wake ufike, ama wewe sio chaguo lake, kwa hiyo unatakiwa kutulia. Na ukiona mtu unamlazimisha kitu, jua kabisa hakuna mahusiano, wewe ndio unauhitaji sana na sio yeye. Kwa hiyo acha kujishushia thamani. Na wakati mwingine mtu anaona kabisa kwa nini nikamtambulisha, anakuona kabisa wewe mwanamke kicheche, hujatulia. Kwa hiyo hii ni aina mojawapo ya kujishushia thamani kwa mwanaume. Yaani mwanaume anakuona mtu wa kawaida sana, kwa maana ni limbukeni wa mapenzi, unalazimisha kutambulishwa, unalazimisha kufahamika. Kwa hiyo ni kitu kibaya sana. Alafu kitu kingine ambacho mwanamke unatakiwa kukiepuka kama uko kwenye mahusiano, kuna hali fulani unakuta mwanaume wako labda ana geto, unakuta wewe unaenda nyumbani kwa mwanaume bila taarifa yoyote. My dear, kitu ambacho napenda kukwambia na kitu ambacho unatakiwa kukiepuka, suala la kwenda nyumbani kwa mwanaume bila taarifa ni baya sana, kwa sababu huwa kwanza inamdisturb mtu katika akili yake. Huwa anahisi kwamba unamuona ni mwanaume ambaye malaya sana, na alafu unafanya shambulizi la kushtukiza ili uweze kujua labda mbali na wewe kama na wanawake wengine ama anamuingizaga nani. Kwa wakati mwingine unaweza ukaona kwa upande wako ni sahihi, lakini kwa mwanaume huwa anatafsiri, unamuona ni mwanaume ambaye malaya, yani unamchukulia malaya, kwa sababu imagine mtu mko kwenye mahusiano, mnachati vizuri, kwa nini asikwambie labda nataka kuja ili uone ratiba zako zimekaaje? Unakuta mtu anakushtukiza. Usiponikuta itakuwa umejisumbua bure. Haya, ukinikuta labda niko na issue zangu nyingine nazifanya ambazo sihitaji kuwa karibu na mtu yoyote, itakuwa ni usumbufu, alafu utaona mtu kama hakupendi. Kwa hiyo epuka sana swala la kwenda nyumbani kwa mwanaume pasipo kumpatia taarifa. Kuna wakati unachokitafuta ni lazima utakutana nacho ili uweze kutuliza moyo wako na kiu ya haja yako. Mara nyingi sana wanawake huwa wanakwendaga nyumbani kwa wanaume pasipo kutoa taarifa, anataka akaone kama kuna wanawake wengine zaidi ya kwake yeye, ama kuna kitu ambacho mwanaume anamficha. Haya sio mapenzi. Yaani ukiona mpaka unafikia hatua ya kwenda nyumbani kwa mtu bila kumpatia taarifa kwamba anakuja ama anataka kuja, jua kuna namna ambavyo unaforce sana kuwa karibu na mtu. Kwa nini? Kwa sababu narudia tena, wakati sehemu iko ina mahusiano, iko ina mapenzi mazuri, huwezi ukawa unaenda nyumbani kwa mtu kwa kumendea ama kwa kushtukiza ili uweze ukaone kitu fulani. Utakuwa unaenda kama ni nyumbani kwako, utakuwa unaenda kama ni sehemu ambayo umezoeleka. Lakini ukiona unafika hatua hiyo, my dear, uko kwenye hatari mbaya sana ya kupata magonjwa ya kisukari, pressure na magonjwa madogo madogo ambayo ni ngumu sana kutoka mwilini hasa yakiingia. So nyumbani kwa wanaume kuheshimiwe, na ili ukitaka mahusiano yako yaweze kuwa mazuri, mapenzi yako yaweze kuwa na muonekano mzuri, usiumie wewe, usiweze ku break up na wewe mwanaume, hakikisha unaenda nyumbani kwake kwa kumpatia taarifa, baby, nahitaji kuja, ratiba yako inasemaje, siku fulani nahitaji kuja hapa, itakusaidia. Kwa hiyo epukana na hivyo vitu hasa kama haujaolewa. Lakini cha mwisho cha kumalizia, kwa mtu ambaye uko kwenye mahusiano mwanamke, epuka kufanya vitu ambavyo mwanamke anavifanya ambaye ameolewa. Hii inapunguza thamani ya uhitaji. Mwanaume atakuwa haoni thamani ya ndoa, haoni umuhimu wa ndoa kama wewe unajipikilisha, unajifulisha, unafanya kila kitu. Naitwa Mishyy Mapenzi Advisor. Kulingana na muda wetu hautoshi, kwa darasa zaidi unaweza ukanicheki WhatsApp kupitia namba zangu za simu ambazo unaziona, ili niweze kukupa nasaha vizuri kuhusiana na hili suala.